Dust settles after the long-awaited World Rally Championship in Naivasha ended. Revelers and area residents are slowly getting back to normalcy. KTN's Vivian Wandera relooks at the economic windfall that came with that rally.
Naivasha traders are smiling all the way to the bank as the World Rally Championships came to a close. From hoteliers to food outlets, business was at an all-time high.
Ni privilege kubwa sana kukuja Naivasha kwa sababu sisi kama wanabiashara tumefurahia. Ile biashara imeleta Naivasha, ile flow pesa, ile flow imekuwa Naivasha ni mingi sana. Sisi kama watu wa taxi, biashara mingi ya kuuza maji, soda, keki, tumefurahia sana sababu tumeuza vizuri.
Traders termed the exercise as godsend, saying it had literally raised them from the grave after the harsh effects of the COVID-19 pandemic. While tens of youths staggered back to their homes and hotels after a weekend of merrymaking, transporters breathed a sigh of relief after the roads were reopened.
Mimi ni muuzaji wa plastiki na nimeusha na nimenunuliwa sana sana, kwa hivyo imenifurahisha. Nataka Safari Rally iwe ikikuja hapa kwetu Naivasha, sababu ikikuja hapa Naivasha inatuinua.
However, some traders were not happy with the closure of roads in the town, noting that it had caused loss of money for people in the public transport sector.
Ni kitu ya maana, pia imeleta pesa kwa wenye mikahawa, wamepata faida. Japokuwa sisi kama transport sector tumeafektiwa kiasi, lakini tunashukuru tu sababu ni kwa siku moja au siku mbili, turudi kwa kazi zetu.
Vivian Wandera, KTN News.